Siku zote unajaribu kumwaga, yani wakati mnapigana kuni, unajaribu yako yote, lakini haumwagi. Shida inaweza kuwa iko wapi? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Reason number one yenye wewe mwanamke haufiki kileleni, lack of concentration. Hauconcentrate wakati mnapigana kuni. Wewe wakati unadinywa unafikiria vitu vingine, maybe una vile unajaribu kuwaza yule your ex na unamcompare na huyu mwenye uko na yeye kwa sasa, unamuona ni kama huyu ambaye uko na yeye hakufanyii ama hakufikishi, hakudari, yani hagusi zile kona ambazo yule your ex alikuwa anagusa. Number two, usipokuwa wet hauwezi ukafika kileleni. Mwanaume asipokudara ukakuwa uko well prepared, na wakati wowote ule ama wakati anaendelea kukudinya, anacheza na zile nipples zako, anakugusa zile hotspots zako. Number three, ni kwa sababu mwanaume wako hatambui, haukuweza kumwelezea ni sehemu gani ambayo inakuturn on. Akikudinya unapenda kudinywa staili gani? Unajua wewe uko pale kama bubu, hautaki kutambua, hauwezi ukamwelezea, hakuna good communication in between the two of you. Number four, mnacheza staili moja, hautambui ni staili gani ambayo wewe mwanamke inakubamba. Unacheza tu bahati nasibu, unabahatisha, hujui ni staili gani ambayo unaweza mwelezea na akakupiga kuni ukaweza kufika kileleni. Number four, ama ni number five, jamaa ambaye uko na yeye hajui kitu ambacho anachokifanya. Kwa mfano, unaweza kuwa uko katika hali ya climaxing, alafu unamwambia baby right there, don't stop. Hivyo ndo vile ana stop, badala ya kuendelea anakosa kuelewa kuwa umemwelezea aendelee, ndiposa uweze kufika mahali ambapo unataka, yaani uweze kufika kileleni, sababu wanawake wengi wakati wanaelekea kufika kileleni, kuna sauti ambazo wanatoa, kuna milio ambazo wanatoa. Sasa kuna yule mwanaume ambaye hatambui huo milio ama hizo milio, hizo sauti, hiyo kubanwa ndio dalili ya yule mwanamke kufika kileleni. Number six, wewe kama mwanamke umeekelea kuma hapo kama bakuli, hautambui, haujui kubana nunu. Usipojifunza kubana nunu, hauwezi ukafika kileleni, sababu ile tightness itakufanya ukaweza kufeel, na lazima umfeel, lazima uenjoy ndio uweze kufika kileleni. Number seven, you are not enjoying, you are not feeling. Umenipata? So unacheki number 6 inapeleka to number 7. You are not feeling, hauenjoy. So kama hauenjoy, you are not feeling, then hauwezi ukafika kileleni. Number 8, yule mwanaume amekuingia bila kukutayarisha. Tumerudi kwa number 1, inafaa akuweke ukuwe wet, haja kutayarisha. Sasa yeye alikuja akakupurukuputia tu, yani alikurukia tu kama paka ama hata wanyama huwa wana prepare. Unfortunately sisi binadamu tuko na shida ya kutayarishana. Unajua, unafaa umtayarishe mwanamke kutoka mbali, si lazima ikuwe iko physical. Unaweza mtayarisha through the phone, texts, calls, unamprepare so that when you come physical she's already ready, she's already wet. What you do ni ku finalize. Number 11, mwanamke wewe nunu yako iko na harufu. Wakati iko na harufu inamfanya huyu mwanaume ana lose concentration, ana lose focus. Kuni ita drop na kuni ikidrop hautaweza fika kileleni.
Number 12, mwanaume anakufinya tena sana, yaani amekuwekea uzito wote, unashindwa kupumua, una lose focus. Sasa unang'ang'ana na kupumua, unang'ang'ana na uzito, hiyo inakufanya unakauka. Mambo ni mengi. Ukiwa unatumia condom, kuna wale wanawake ambao wanakuwa irritated na condom. So wakati unatumia condom inamfanya mwanamke anakauka, na akishakauka that is ana lose ile concentration ama ana lose focus, na once that one happen anakuwa dry. Inafaa utambue styles gani ambazo zitaweza kukufanya ufike kileleni, na wewe mwanaume unafaa ujue ni corners gani ambazo unafaa ukuwe unampiga kuni ndio aweze kuhisi poa. Always concentrate kwa A-spot, G-spot na kinembe na zile nyonyoo pia zitamfanya huyu mwanamke afike kileleni kwa haraka tena sana. Lakini ikiwa wewe ndio ule msee unaingia tu kazi yako ni paho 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 paho, hata labda unakoroga tu chai, haugusi hata kinembe, haugusi hata ile A-spot, hufikii G-spot, humgusi zile nyonyoo, zitamfanya yule mwanamke atakosa kufika pale ambapo anataka. Na wakati wowote anakuambia, "Baby, don't stop, keep doing what you are doing." Kama ulikuwa unaichapa kwa 100 kilometers per hour, nenda na hiyo speed. Kama ulikuwa unaipeleka kwa 0.6, enda na hiyo. Akikwambia deep, enda deep. Akikwambia slow, enda slow. Akikwambia faster, enda faster. Communication itawafanya muweze kuenjoy game, and the moment she starts enjoying, then that one is 100% fulfillment, enjoyment, orgasm, climaxing. Hii game tunaipiga mpaka inatoa moshi, kwa sababu usipoipiga itoe moshi, basi utadharauliwa. Ninashukuru sana na uweze kubarikiwa. See you in my next video.